Mtu akiwa na njaa akili haifanyi kazi. Amen. Sasa Yesu alikuwa na njaa, ameenda kutafuta matunda kwenye nini? Kwenye mti. Alitegemea mti uzae matunda, yeye afaidike nayo. Alipoyakosa, nini kilifanyika? Lakini tukirudi kibinadamu, makosa ya mti yalikuwa nini? Kwa sababu Biblia inasema haukuwa wakati wa tini, na yeye hapo mwanzo kulikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa yeye. Maana yake hata ule mti ulipewa majira ya kuzaa na kutokuzaa kwa neno. Alafu huyo neno amekuja katika mwili, anaenda kutafuta matunda wakati sio wakati wa matunda, lakini njaa ikashindwa kumsaidia kupambanua. Mwangalie jirani yako, mwambie siku zingine ukiona nimebadilika ujue nina njaa. Ninunulie kakitu akili ikae sawa. Amen. Akarani. Na mtu kalaniwa. Lakini kwa nini unalaniwa? Kwa sababu mura matunda aliyakosa manini? Matunda. Unajua kuna vitu katika Biblia ukivisoma ni vitamu, ila ukivaa wewe, Tanzania tunasema uhusika. Sijajua hapa madam niko na mkalimani Kokonyo amewahi kukaa Tanzania. Uhusika, yani mtu ukivaa uhusika, yani una feel ile situation ya huyo mtu. Yani ni kama vile mtu anasema ajali imetokea alafu imevunja miguu. Umewahi kuvaa uhusika wa yule aliyevunjwa mpaka wewe mkasema aish, wakati habari wanayokusimulia iko Marekani. Lakini automatically unaituma akili na fahamu zinafika kwenye tukio, alafu unavaa miguu ya huyu aliyevunjwa, alafu unasikia maumivu. Unaona? Sasa kuna wakati kuna vitu vinahubiriwa katika Biblia ni virahisi kwa sababu sisi tunahubiri tu, lakini ukivaa viatu sio vitu vya kawaida. Hivi umewahi siku moja kufikiria kitendo cha Yesu kumponya Mgerasi, alafu baada ya kumponya tu mapepo yatoke, alafu yale mapepo yanaomba yaharibu miradi ya watu, investment za watu ziende kwa sababu ya mtu mmoja anataka kutolewa pepo. Sasa ukisoma katika Biblia bila kutafakari, unahubiri nguruwe zikaenda ili mtu akafunguliwa, oh haleluya.